Natumai u buheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo, ikiwa ni tarehe 17 mwezi Julai mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameunga mkono wito wa Raila Odinga wa kutoa wito wa mazungumzo ya pamoja ya conclave kwa lengo la kushughulikia matakwa ya wananchi, haswa vijana wa kizazi cha Gen Z yanayoibuliwa kila mara kupitia maandamano. Mwanahabari wetu Michael Sifuna anatufungulia taarifa zetu za usiku wa leo na taarifa hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya kaunti hiyo wakati alipoorodhesha maafisa wakuu ambao watachunguzwa na baraza la kaunti ya Kakamega.
I hereby nominate the following officers for the position of chief officers who will be appointed subject to approval by the County Assembly. Number one, the Chief Officer for Public Health, I have nominated Rose Muhanda Manyenya. Chief Officer for Roads and Energy, Engineer Joseph Agingu Sweta. Chief Officer for Social Services, Gender and Culture, I have nominated Christine Oside Kimungui. Chief Officer for Education, Science and Technology, I have nominated Anselm Lubonga Mlinya. Chief Officer for Cooperatives is Daniel Seth Sumba. Chief Officer for Technical Services, Isaac Abdullahi Maalim. Chief Officer for Lands, Survey and Physical Planning will be Ismail Maina Makanga. Chief Officer for Special Programs, we have also taken care of the PWDs. I have nominated Henry Marende Kamuye. Chief Officer for Youth and Sports, Lawrence Mafuta Mukoyani. Chief Officer for County Administration, Samuel Ambrose Makoha. Chief Officer for Communication and E-Government, Mildred Neema Okwako. Chief Officer for Economic Planning and Investment, Samuel Imbwaga Limisi. Chief Officer for ICT, Suleiman Wanekea. And finally, Chief Officer for Financial Management, CPA Dimna Chikamai. Having nominated the 14 chief officers, we are going to forward their names and, of course, their documentation to the County Assembly, who will subject them to vetting, and then later they will be appointed to those positions.
Gavana Barasa alisema jukwaa la mazungumzo lililopendekezwa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga linatoa fursa bora kwa nchi kukabiliana na changamoto muhimu za kitaifa na kuunda njia ya umoja mbele. Barasa pia alitoa wito kwa mashirika ya usalama wa kitaifa kuwaachia huru vijana wote waliokamatwa wakati wa maandamano ya Sabasaba ya hivi karibuni yaliyofanyika katika sehemu mbalimbali za kaunti kwa mazungumzo yenye mafanikio, akisema kwamba sauti ya vijana inapaswa kusikilizwa na matakwa yao kushughulikiwa kupitia mazungumzo.
With regard to the national conversation around the Generation Conclave, and I want to support my party leader, Raila Amolo Odinga, for the call of Generation Conclave so that we can have dialogue with the youth. I also want to use this opportunity to request the national government and the security agencies Those who are holding our youth, please release them. Those who have been injured, is also an opportunity for me to request the national government to waive their medical bills so that the youth can engage the national officials on dialogue. It is only dialogue that can address some of the issues which are affecting our country. Otherwise, on behalf of the people of Kakamega, I want to say that as a government, we support the youth. Let the youth also respect and not abuse the government, national government, and of course, the county officials. It's important that we have this dialogue. I had one last week, 2 weeks ago with the youth of Kakamega County. We are going to continuously engage our youth so that we can address the issues which the youth have, 80% being unemployment.
Michael Sifuna, Pendo TV, kaunti ya Kakamega.
Na mtazamaji, taarifa za tanzia ni kwamba mwanafunzi mmoja msichana wa kidato cha tatu wa shule ya upili ya Father Okodo eneo la Teso katika kaunti ya Busia ameaga dunia papo hapo, huku mwenzake mvulana ambaye ni wa kidato cha tatu akipata majeraha. Hii ni baada ya wawili hao kugongwa na trela walipokuwa wakielekea shuleni mapema hii leo kwenye barabara ya Busia Malaba. Dereva wa trela hiyo aliyetoroka baada ya mkasa anasemekana kuendesha gari hilo kwa kasi kabla ya kupoteza mwelekeo na kusababisha mauti. Na wananchi waliojawa na ghadhabu waliteketeza trela hiyo ambayo haikuwa na mizigo, wakilalamikia ongezeko la ajali barabarani eneo hilo.
Hata mimi pia nilikuwa naenda shule, nikasalimia huyo msichana tu na hapa walikuwa tena kando ya barabara penye wamechora hiyo nini ya white penye inafaa watu watembelee. Nafika tu hapo nasikia mwenzangu anapiga nduru amekufa. Ule msichana alikuwa anaangalia hivi nyuma kuangalia penye hiyo gari inatokea. Gari ikakuja kumpitia kwa uso tu. Na huyo jamaa badala ya kusimama anatoroka tu na kukimbia. Polisi wanakuja hapo kuanzia asubuhi, hakuna chenye wanafanya.
Mara mingi unajua hii barabara iko na shule mingi karibu kwa barabara, ambapo sio mara ya kwanza. Juzi tumepata ajali ya mtoto mwingine, baada ya mochari, mwingine ndio tumepeleka mochari. Swali yangu ni je, hii barabara mwenye anasimamia imeloketiwa ya trailers ama hizi magari ndogo ndogo?
Aki wanakimbia kwa mbio nyingi, mbio ile kubwa kasi sana, because ni kama wanaona ni kama hii njia ni kama haitumiki. Ni kama hawatumiki because hivi karibuni tu hata juzi kwa 2 weeks ago kuna tena ingine iliingia pale nyuma kwa shule huko. Tena hiyo kama angepata tena wanafunzi tena angefyeka wengi.
Na mtazamaji, taarifa zingine kutoka kaunti ya Bungoma ambazo tumeandaliwa na mwanahabari wetu Wafula Masika ni kwamba wakazi pamoja na wafanyabiashara karibu na chuo kikuu cha Kibabii katika kaunti hiyo ya Bungoma wamelalamikia utovu wa usalama na ongezeko la visa vya uhalifu. Haya yamejiri hii leo baada ya mlinzi mmoja kuuawa na majambazi usiku wa kuamkia leo, huku mali isiyojulikana ikiibiwa katika duka la mfanyabiashara mmoja maeneo hayo. Wakazi hao wamewataka viongozi husika kuwapa uhamasisho maafisa wa polisi maeneo hayo kwa madai ya kuzembea kazini, huku ongezeko la uhalifu kwa kuuawa kwa wakazi na uvunjaji wa maduka ya biashara ikishuhudiwa.
Tumeamka na tukakumbana na yale ambayo hatukutarajia. Tulikuwa na mwenzetu ambaye anatusaidia kwa mambo ya security, anatuchungia manyumba hapa hivi, na tumeamka asubuhi ameweza kuvamiwa na akauawa. Na pia kuna duka ya mwenzetu anaitwa Freddy imeweza kuporwa.
Wakaaji wa Kibabii wamechoka mambo ya wizi. Watu wanaiba na maaskari kila siku kukimbia mambo ya pombe tu. Lakini ukiita mambo ya security, kuangalia maisha ya binadamu wenzangu, hakuna usaidizi hata wote. Wengi ukaita, most cases wamekuwa wamelewa. Kuanzia kwa mkubwa mwenyewe OCS ni mlevi.
Hatuoni usaidizi. Mbunge wetu Mheshimiwa Makali Na majority leader wetu MCA, mtusaidie Kibabii tukue na station mzuri. Mahali tulikuwa na station mzuri hapo Tuti, hatukuwa na hizi vitu mingi sana. Sasa sisi kama wana bodaboda hata sasa hatuwezi fanya kazi sahi, kwa sababu kama wanakuja, wewe anatafutia bibi yake unga na watoto, wanamchukua wanaua yeye. Mtu wa duka huyu Fredi ameshikakamua tu hapa, anafanya biashara yake, ameenda, wamemuibia vitu zake. Sasa serikali yetu iko chini kwa upande wa usalama.
Tumekasirika sana, tumeona vibaya sana kwa ajili ya mauaji. So ni Kibabii kama wanabiashara tuna feel insecure sana, kwa sababu ukipata mtu amekufa hapo hivyo, tunaona kweli maisha yetu iko hatarini. Wanabiashara wote tumeona mbaya sana. So tunaomba security ikuwe high, alafu kama wanafunzi wako wa university security inakuanga, lakini wakienda wanavijiji sasa tunakuwa vibaya sana. Tunaona security iko chini.
Kitu nilikuwa nimesahau kuongezea kwa hao maaskari wetu wa Kibabii. Wakati mwingine kuna majambazi walikuja hapa na bunduki last year December tarehe 31. Na hao jamaa wakarudi tena mchana. Tukaambia maaskari, imagine hao jamaa sijui wanatuenjoy. Tunawaambia maaskari wa hizi ndio hao hapa wako na pikipiki, tumekutana nao wanatoka torisi huko chini kutafuta mambo zao. Wanatuambia kwamba ati hawana uniform. Sasa mimi raia askari akiniuliza ati huyu jambazi ako na bunduki inafanana aje? Mimi sijui mambo na bunduki. Mimi kazi yangu najua jembe ya kulima kwa shamba na pengine pikipiki kuendesha ama biashara. Lakini askari ananiuliza ya kwamba hii bunduki alikuwa na bunduki ya aina gani? Kwa hivyo hiyo swali mimi nishindwa, hao jamaa walikuja kutusaidia namna gani? Kwa hivyo hao jamaa watolewe. Hii sauti nasema na isikie vizuri. Niko kwanza naambia Waziri Murkomen, hao watu wakuja watolewe. Najua uko unasikia na unaniona vizuri. County Commissioner wa Bungoma, tafadhali hao watu watolewe. Na tumewapatia siku 7. Siku ya 8 mjipange.
Na mtazamaji, ripoti ya hivi punde ya Transparency International imeonyesha kuwa idadi kubwa ya Wakenya hawaripoti visa vya ufisadi kwa sababu hawana imani na idara husika. Hata hivyo, idadi ya ripoti zilizopigwa kati ya mwaka 2017 na mwaka huu zimeongezeka. Na kulingana na ripoti hiyo, asilimia 17 ya waliohojiwa walikiri kuripoti visa vya ufisadi ikilinganishwa na asilimia 6 ya mwaka 2017. Ripoti hiyo imeonyesha kuwa polisi, ofisi za ardhi na zile za usajili wa stakabadhi za taifa zimetajwa kama maeneo ambapo ulaji rushwa umekithiri.
What we are seeing is quite a worrying trend. We have seen and we have measured across from 2017, 2019, and now 2025, when we have done this particular survey on bribery. And what we have seen is that while we may have seen some improvements in 2019 across the board in terms of the performance of some of the institutions and services mentioned, like the police service and the tax services and so on, there were key improvements that were noted in 2019. But now we have seen a decline, particularly for the police service, which is now listed as the most bribery-prone public institution. In this particular report for 2025, we have seen that they have been ranked first at 84, coming from 64 in 2019 and 83.4 in 2017. And across the board, you will see that a lot of the other institutions which had improved in 2019 have gone down, apart from the judiciary, which was ranked first in 2019 at 69, but has now gone down to 44.
Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba waziri wa fedha John Mbadi ameitaka tume ya uchaguzi IEBC kutumia bajeti yake ipasavyo na kupunguza gharama ya matumizi ya kuandaa uchaguzi mdogo, akisema kuwa sasa gharama hiyo iko juu sana. Hata hivyo, Mbadi aliyefika mbele ya kamati ya mahusiano ya kaunti bungeni amesema serikali itaweka bajeti ya kutosha kuandaa chaguzi ndogo 22 zinazotarajiwa mwishoni mwa mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
We are going to ask IEBC questions. There are things that you buy and you don't dispose immediately. Why do you buy them in every election cycle? Election cycle, you want new things. Even ballot boxes.
These things, even though they looked, who is fighting with them? Why must they be bought every election? So a lot of savings can be realized, and we will realize it, and we will run our elections in 2027 with the time required, and I don't think there will be any hitch.
Na Rais William Ruto leo amerejelea kauli yake ya kuwataka viongozi wa upinzani kukoma kuchochea wananchi na vijana kushiriki maandamano ya uharibifu wa mali. Ruto aliyekuwa eneo la Embakasi Mashariki kushuhudia miradi ya ujenzi wa barabara, amesema wapinzani wake hawana sera za maendeleo na kwamba azima yao kuu ya kutaka kumng'atua mamlakani haitambabaisha. Rais amewataka Wakenya kuzingatia amani na kuipa serikali yake muda ili kukamilisha miradi yake.
Bado tuko na vijana wengi hawana job. Vijana wengi bado wako kwa dimanga. Ni kweli ama si kweli, my friends? Sasa nimewaeleza kwa miezi 3 ijayo, kuanzia mwezi ujao, tunataka kuongeza vijana wanaofanya kazi kwa affordable housing kutoka vijana 300,000 mpaka vijana 600,000 Kenya mzima, so that vijana wajipatie ajira, wajisimamie, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu ako na hali na njia ya kuzalisha ajira na kuwa na kazi yake.
Na mtazamaji, michezoni ni kwamba timu ya soka ya Mighty Eagles kutoka Shimo la Tewa katika kaunti ya Trans Nzoia imeimarisha kikosi chake kwa kuwasajili wachezaji chipukizi wenye ari na vipaji siku chache kabla ya kuondoka nchini kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya Dana Cup yatakayofanyika nchini Denmark. Uwepo wao kwenye Dana Cup ambayo imevutia zaidi ya timu 32 kutoka mataifa mbalimbali duniani ni ushahidi wa nguvu wa vipaji vinavyochipuka hata katika mazingira duni. Mighty Eagles itaanza kampeni yake siku ya Jumatatu kwa kuvaana na timu kutoka Norway katika mechi ya kundi la 16 wakiwa wameongeza nguvu kupitia wachezaji wapya chipukizi wakiwa na matumaini makubwa ya kupenya hatua ya juu kwenye mashindano haya ya kitaifa.
In future hujui tajipata Premier League. Tunaomba wengi wetu tubaki. So na tukibeba hiyo taji, najua tutaonekana na wengi. Mascots watakuwa, so ni bidii yetu.
Wa mchuano hii kuelekea Denmark ni hao vijana kuweza kupata nafasi ya kuonyesha talent ama talanta zao katika rubaa ya kimataifa. Unajua wanapocheza kule nje tuko na wale international scout, na tunashukuru sana kwa msaidizi wa rais Sir Farouk Kibet kwa msaada ambao alitupa ya shilingi milioni 2. Ingawaje hapo nyuma tickets zimekuwa chini, lakini kwa sasa zinapanda mbio mbio.
Mimi nitawapatia hao vijana milioni 2 waende Denmark.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa taarifa tulizokuandalia hii leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.